Sasa kwa madereva ambao ni wakorofi, tutaendelea kuwafuatilia na tutawachukulia hatua, including wale ambao wafanya ajali maeneo mbalimbali na wale ambao hawazingatii sheria. Mpaka kufikia tarehe ya leo, tena naona usaidizi wangu tuone, mpaka kufikia tarehe ya leo zaidi ya madereva 95 kuanzia mwezi wa 6 mpaka leo tumefungia leseni zao kwa sababu ya mwendo usiofaa, na majina yao yako hapa.
Jeshi la Polisi nchini limewafungia leseni za udereva madereva zaidi ya 90 kutokana na makosa mbalimbali ya usalama barabarani ikiwemo kuendesha magari kwa mwendo kasi. Hayo yamebainishwa Oktoba 23 mwaka huu na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini, Naibu Kamishna wa Polisi DCP Ramadhani Ng'anzi alipofanya ziara ya kikazi jijini Mwanza. Akizungumza na madereva, abiria pamoja na wananchi katika stendi ya mabasi ya Nyegezi na Nyamhongoro, Ng'anzi amesema kuwa ziara hiyo imelenga kutoa elimu kwa madereva na makundi mengine ya watumiaji wa barabara ili kuzuia ajali zinazoweza kuepukika.
Tumewafungia ndani ya kipindi cha miezi mitatu zaidi ya madereva 95 kwa makosa mbalimbali, lakini wengi wao ni wale ambao wanaenda mwendo kasi. Mwendo kasi ni chanzo kikuu cha ajali za barabarani hapa nchini, na wengine kuyapita magari ya mbele bila kuchukua tahadhari, na wenyewe tukigundua kwamba umefanya hivyo kwa makusudi, lazima tuchukulie hatua ikiwemo kufungia leseni. Na tumesema hawa 95 wako katika orodha yetu au kwenye benki yetu ya madereva wakorofi. Baada ya kutumikia adhabu yao, endapo atarudia, hatutasita kufuta moja kwa moja leseni zao ili wakafanye kazi nyingine, kwa sababu watakuwa hawafai kuendesha magari tena. Na tunafikiria kuboresha sheria yetu ya usalama barabarani kwa kupunguza pointi zinazomilikiwa na madereva, kwamba kila dereva atakuwa na pointi zake. Akifanya kosa moja tunalipunguza, na mwisho wa siku atakuwa anakosa leseni yake, atakuwa anakuwa na 0 points. Kwa hiyo ni kanuni ambayo tayari iko jikoni, na tunashukuru Mheshimiwa Waziri wetu wa Mambo ya Ndani juzi aliniulizia na tukamwambia kwamba iko kwenye wizara yake. Basi bila shaka na mwenyewe kwa kuwa anawiwa au yuko anataka kuona kwamba Mheshimiwa Waziri ajali hizi hazitokei, bila shaka ameitia saini hivi karibuni. Lakini pia kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi ameniagiza kwamba lengo letu ni kuhakikisha kwamba jeshi la polisi ni kulinda maisha ya watu na mali zao popote pale. Hiyo dhamana tumepewa sisi, na huku barabarani lazima tuifanye kwa umahiri na weledi mkubwa. Tuchukue hatua zozote ambazo tutaona kwamba hizi zitasaidia kuokoa maisha ya watu, na kwa kuanzia ndio maana tuliwafungia madereva hao wakorofi, lakini hali kadhalika tutaendelea na faini zetu za papo kwa papo. Tutakagua magari mabovu, tutashirikiana na wenzetu wa LATRA kuona kwamba makampuni ambayo yanajirudia kufanya makosa ya mara kwa mara yanazuiwa leseni zao za biashara mpaka hapo watakapojirekebisha. Na hapa mwishoni uliona nilitoa namba ya simu ya mkononi ili wananchi popote pale walipo, wanapoona kwamba kuna makosa yanayojirudia rudia au kuna mwenendo na mwendo ambao dereva anafanya, atujulishe mara moja.
Nadhani cha msingi dereva anatakiwa kutambua kwamba ile ni ajira yake na anatakiwa aheshimu. Ni hakuna mfanyakazi yote anayeingia ofisini akiwa amelewa au anakula mirungi. Kwa hiyo ni vyema wakatii sheria bila shuruti kama wanaipenda kazi yao. Abiria tunawashauri au tunawaomba wao wanatoa taarifa baada ya kuona kwamba mwendo anaoendesha dereva sio rafiki kwao, kwa sababu anapokaa kimya yeye hajui ni nini kinaweza kutokea baada ya dakika mbili au moja mbele. Kwa hiyo umakini unatakiwa sana, kwa sababu mkuu wa usalama barabarani ametoa namba zake za simu na sisi tutaendelea kuziweka kwenye mabasi yetu ili abiria pindi anapopata shida apige simu. Kwa mawakala wenzangu nitakaa nao kwa kuendeleza kuwaelewesha taratibu zilizotolewa na mkuu wa usalama barabarani. Napenda kuwaambia kwamba tuko salama Nyegezi stendi. Tunakaribisha wageni wote bila wasiwasi wote, watahudumiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria.
Mimi ni Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.